Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Stefano Lazaro Jackson, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Oltepes Kilimo, na siku ya leo shuleni kwetu tulikuwa tuna tukio la kumshukuru Mungu pamoja na kutoa motisha kwa wanafunzi wa kidato cha pili waliofanya vizuri pamoja na walimu ambao masomo yao yamefanya vizuri, kwa sababu motisha ni moja ya chachu ambayo inafanya wanafunzi kusoma kwa bidii, lakini pia walimu kufundisha kwa moyo na kwa nguvu zao zote. Kwa hiyo sisi kama shule tumeweka utaratibu ambao ni endelevu, tutakuwa tunatoa motisha kwa kidato cha nne na kidato cha pili kila mwaka kwa kadiri matokeo yanavyotokea kulingana na mitihani wanayoifanya. Ila kwa mitihani ya ndani huwa hatutoi motisha kwa walimu, ila kwa wanafunzi tunafanya hivyo. Tunao mpango huo, lakini kwa kuwa mwaka huu tulikuwa tuna matokeo ya kidato cha pili pekee, ni vigumu kufanya motisha kwa masomo moja moja kwa mitihani ya kidato cha pili, ila mpango huo upo kwa kidato cha nne. Wale watakaofanya vizuri kwenye masomo yao hasa yale ya sayansi lazima watawekwa kipaumbele pia kupewa zawadi. Mimi kama mkuu wa shule, ni kweli kwamba wana ubunifu mkubwa na wanakuja ofisini kwangu na project nyingi nyingi, lakini project hizo zingine zinahitaji gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule tumeanzia pale ambapo tunaweza, kama ulivyoona watoto wameonyesha smart water purification, kwa sababu imekuwa changamoto ya muda mrefu hapa kwetu kuwa na maji ambayo yana fluoride nyingi. Kwa hiyo wameona kwa kuwa ni changamoto hiyo, basi wameifanyia kazi, wameonyesha ubunifu wao, na sasa hatua tuliopo ni kupambana kutafuta vifaa ambavyo vinatosheleza kufanya project hiyo kwa ukamilifu kwa maana ya large scale. Lakini pia wameonyesha smart water leveling test ambayo wazazi wameifurahia, nayo inahitaji vifaa vikubwa ili iweze kufanywa katika large scale. Kwa sasa inafanyika kwa small scale kwa maana ya demonstration pekee. Hivyo mimi kama mkuu wa shule bado naendelea kualika na wadau mbalimbali ambao watasaidia miradi hii iweze kufanikiwa kwa watoto hawa, kwa kuwa ubunifu umeanzia kwao. Nina imani kwamba itafanikiwa tukipata kuweza, kwa maana ya zile gharama ambazo zinahitajika kwa ajili ya project hizi. Kimsingi eneo lipo na uzalishaji unafanyika, isipokuwa sisi kwa sasa tunachokifanya ni kujaribu ku induce kwanza ile knowledge ya dhana hii ya kilimo rejeshi. Kilimo rejeshi si kilimo ambacho kimezoeleka, ni kilimo ambacho kinaturudisha kule tulikotoka kwa babu zetu, tutengeneze mazao yetu ya asili ambayo yatakuwa na virutubishi vile vya asili pasipo kutumia kemikali. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye hatua za kuifufua kwanza ardhi, kubadilisha mbegu ili tupate mbegu ambayo inaweza kustahimili kutokuwa na kushambuliwa na wadudu. Kwa maana hiyo, kwa sasa sisi tuko kwenye hatua zile za awali kabisa, kwa maana ya kutengeneza kwanza basics zile za kuweza kuwapa watu elimu hiyo, na wanafunzi wanaipata hiyo elimu. Na mimi kama mkuu wa shule nimehamasisha wazazi kwenye vikao vyetu vya kila wakati kwamba mtoto wako anayesoma shule akija nyumbani, basi angalau awe na kabustani ambako ataweza kutengeneza hata mboga tu ambazo hazipigwi dawa wala ziwekwe mbolea za viwandani. Tunatamani kutoka kwenye dhana ile ya kutegemea viwanda kwa maana ya madawa na mbolea. Tunataka iwe kilimo cha asili. Mimi kwa mara ya kwanza nilipokuwa naanza kujifunza hichi kilimo nilipata shida kidogo, lakini niliulizwa swali moja jepesi sana: kwa nini wazazi wetu zamani walikuwa hawapigi dawa kwenye mahindi na yalikuwa yanaiva? Basi nikapitishwa kwenye masomo hayo nikaelewa. Kwa hiyo niombe sana jamii, hasa wale wazazi ambao wana watoto katika shule yetu hii, waendelee kuipa positive, yani kwa maana positivity kwenye idea hii, ili ikifanya kazi vizuri, basi naamini kwenye jamii yetu tutabadilika na tutazalisha mazao ambayo tunaamini kwamba yanakuwa na high nutrient na quality kubwa, hata kama quantity itakuwa ni ndogo, kwani ndiyo mazao tunayohitaji kwa ajili ya afya zetu. Kilimo kinachofanyika hapa, ndugu mtangazaji, si kilimo kilichozoeleka. Kwa Kiingereza tunasema ni regenerative agriculture, kitu ambacho hakijazoeleka sana, ni kitu kipya. Na pia nature ya shule yetu, tuna shule ya sekondari hapo hapo tuna chuo cha kilimo ambako ndiko kunafundishwa hiki kilimo rejeshi. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi na jamii kwa ujumla ni kukubali kwanza kupokea mawazo haya ambayo kimsingi mimi naona yatatufikisha mahali pa kuweza kutengeneza mazao yetu yenyewe mwenyewe ambayo yatakuwa Yatakuwa na kutusaidia katika afya zetu kwa sababu ni chemical free. Asante sana ndugu mtangazaji. Mheshimiwa diwani ni kweli ametoa chachu kwenye ufaulu wa masomo ya hesabu, kwa kuwa hesabu ndio masomo ambayo yeye anayapenda sana. Na mimi mkuu wa shule ninapenda sana somo la fizikia. Kwa hiyo na mimi pia natoa chachu, sio kwa mwanafunzi tu, hata mwalimu ambaye somo la fizikia litafanya vizuri, mimi nitaongeza chochote kitu hapo. Japo ikumbukwe pia kwamba mimi masomo yote ni ya kwangu kama mkuu wa shule, hivyo walimu wangu wote watakaofanya vizuri kwenye masomo yao lazima wapewe motisha, na wanafunzi watakaofanya vizuri pia lazima wapewe motisha. Lakini nimesema nitaongezea nguvu pale kwenye somo la fizikia. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba ile combination ya PCM ina balance kwa upande wa watoto, kwa kuwa kuna chachu hiyo. Mimi ambacho na wito wangu kwa walimu na wanafunzi, kwanza walimu wanatambua kwamba shule yetu tayari ni kitalu cha kutengeneza matokeo bora kwa halmashauri yetu ya Meru. Kwa maana hiyo, kama shule ni kitalu, basi jitihada kubwa inahitajika. Lakini pia wanafunzi wanaelewa kwamba shule yetu ni kitalu cha kutengeneza matokeo bora ya halmashauri yetu ya Meru. Kwa maana hiyo wao nao wana sababu ya kuongeza jitihada kwenye kujifunza. Hivyo basi niombe sana walimu pamoja na wanafunzi tupambane kwenye kujifunza, tuhakikishe kila ambacho kinapaswa kufundishwa kwa mwanafunzi kinafundishwa, lakini pia tuwape wanafunzi na fursa ya kujifunza kwa 100%. Yasiyo ya mawazo yanatokea kwa mwalimu kwenda kwa mwanafunzi, isipokuwa mwanafunzi anatakiwa kuwa chanzo cha maarifa. Kama ikishindikana, basi mwalimu anajazia. Kwa hiyo walimu wafanye kazi usiku na mchana, lakini pia wanafunzi wajue wako shuleni. Na bahati nzuri tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule yetu ni miongoni mwa shule chache ambazo zinapata chakula kutoka serikalini kama shule ya bweni. Hivyo basi kwa kuwa wanafunzi wetu wana fursa ya kubaki kukaa shuleni usiku na mchana, mimi natoa wito pia kwao kwamba muda wao mwingi wautumie kujifunza, na sio kujifunza tu yaliyopo kwenye vitabu na yale ya darasani ya kwenye syllabus, hata yale ya nje ya darasa, kwa sababu mimi nina falsafa moja ngumu kidogo. Pamoja na kwamba tunajifunza ndani ya boksi, wakati mwingine tunatakiwa tutazame pia nje ya boksi ili basi ionekane kwamba tuna uwezo hata baadaye kujiajiri. Mtangazaji, nafikiri unafahamu kwamba kwa sasa nchi yetu ina crisis ya vijana wengi waliomaliza vyuo vikuu ambao hawana ajira. Sasa tukitengeneza kizazi cha sasa tulicho nacho mashuleni kikabaki kutegemea tena ajira, tafsiri yake ni kwamba tunatengeneza watu ambao baadaye wataweza kuisaidia jamii. Hivyo basi natoa wito pia kwa wanafunzi wapambane kujifunza darasani na nje ya darasa, ili mradi yale wanayojifunza nje ya darasa yanaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye. Jitihada kubwa iwepo darasani, lakini pia nje ya darasa waweke jitihada zao. Wazazi na walezi wenye watoto shule hii, mimi natoa wito kwao. Watoto wetu wanapokwenda nyumbani wanapewa kazi za nyumbani, naita home package. Niombe sana mzazi, mtoto anapokuwa nyumbani, mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, asimamia sana zile home package ambazo watoto wanapewa ili wanapofika shuleni wao wamezikamilisha, tukiwapima wasio wanafeli tena kwenye mitihani hiyo. Lakini jambo la pili, watoto wao wanajifunza kilimo rejeshi. Narudia kusema tena, wanapokuwa nyumbani wapewe vitalu vidogo tu vya kuotesha angalau hata mboga mboga atakazokula hapo nyumbani ambazo zitakuwa hazijapigwa dawa wala hazijakuzwa kwa mbolea za viwandani. Najua itakuwa ni bora kwa afya yao. Asante sana.